Wewe sasa hivi wewe unavyofikiri wasichana wanavunja ungo wakiwa na miaka mingapi?
13, 12, wengine mpaka 10.
Sasa wewe ni umri sahihi wa kuolewa kweli?
Sasa kakua. Kwani wewe mahindi yako unavuna vya kusudi? Kuna mahindi ya miezi 3, miezi 6, miezi 4 yayavunwa.
Jamvi Online TV kama kawaida kila siku kwenye Just Maoni tunakuwa tunahakikisha kwamba unapata zile mada ambazo pengine zina mguso wa jamii kila siku, ambapo tunatembea mitaa mitaa fulani fulani. Lakini leo tupo Ubungo, Ubungo Stand ndio hivyo inavyofahamika. Tutakuwa na mimi Kivumbi nikiwa na kama kawaida na Loblobu mitaa hii hapa, lakini tunawashukuru pia wale ambao mnaendelea kusubscribe na nini na vitu kama hivyo. Niko na Santo leo nyuma ya kamera, tutakuwa tunahakikisha mambo yanakuwa mazuri. Leo mada ni moja tu. Je, umri sahihi wa mtoto wa kike kuolewa unahisi kuanzia miaka mingapi? Endelea kukaa hapo hapo, tuendelee kujua nami mzee wa kuloblobu na loblobu kitaa cha Ubungo leo. Brother, umri sahihi wa mtoto wa kike kuolewa wewe unadhani ni miaka mingapi?
Bwana, umri sahihi wa mtoto wa kike kuolewa tuseme ni vile ameweka kiserikali miaka 18. Sawa? Japo kwamba mimi ninaona hata ile miaka 18 bado mimi ningeona kuanzia miaka 25, maana anakuwa ashajielewa na anajua haswa hapa ninaenda kufanya nini. Unaona? Sio ile miemuko labda ya mtu mmoja amejisikia kufanya mapenzi na mtoto basi anamchukua tu na kusema ni mke wangu ati ndio anamuoa. Hapana.
Sasa Mr. Yagayaga, wewe miaka 18 sana kwa tayari amesha barehe na nini, na kiserikali inatakiwa pengine ndo anaanza masuala ya kuolewa.
Bwana, yani wewe kuwa ukijua kubale sio kukua mtu mzima. Sawa, hayo ni mambo tu yenye yanatokea kwa kila kiumbe, sawa. Hata panya anabale, unaona, hata paka anabale, hata ng'ombe anabale. Lakini kubale sio kuwa mtu mzima. Yule bado utakuta katika maisha yake bado ni nani? Ni mtoto, ambapo hana maamuzi sahihi au hana experience ya kile kitu ambacho anaenda kukutana nacho. Mwisho wa siku akifika kule utakuta yale hayakukuwa maamuzi yake kuolewa. Sasa.
Mwanao akipata mtu sasa hivi hata kama ana miaka 11 unaweza kumuozesha?
Namuozesha kama anataka.
Kwa hiyo swala ni kukubali yeye.
Sababu hata kama sitaki, yeye anataka, mimi nafanyaje? Atanitoroka tu.
Kwa hiyo miaka hiyo yeye akivunja tu ungo twende.
Yaani kwamba automatically mwili unamruhusu, sio kwamba mimi ndo namlazimisha au yeye analazimishwa, mwili ndo unajilazimisha kufanya kile kitu. Kwa hiyo wakati mwingine kweli unaweka sheria ili kwamba kumpa labda muda, lakini mwili sasa yeye kujidhibiti ndo shida pale. Wewe lazima uweke sheria, yaani kitu chochote lazima kiwekewe sheria ili kiende vizuri, kiende sawa. Bila kuwekewa sheria fulani fulani hakiendi sawa. Kwa hiyo ndio maana utakuta hapa labda tunavyozaa mapema mapema hivi atashindwa kuhimili watoto, kuwahudumia, kufanya na shughuli zingine. Tuweke muda watoto wasogee muda fulani, lakini sio kusema kwamba ni kigezo kwamba haifai kuolewa kipindi kile, kwa sababu kashakuwa na, yani mwili unamruhusu automatically. Mwili unahitaji. Lakini sasa wakati mwingine pamoja kuwa unahitaji, lakini kiakili na kuwa bado yuko chini, japokuwa mwili unahitaji.
Sasa si ndio wewe unatakiwa umuhendo kwamba bwana hapa mambo bado inatakiwa.
Sema kwamba olewe miaka mingapi? Mimi yani hilo jibu lako sina uhakika nalo.
Kwa hiyo wewe mtu akivunja tungo msichana hata kama yuko nini
Ruhusiwa kuolewa, yani ruhusa kuolewa, ruhusa.
anapo tu.
Kwa sababu hawezi kuolewa mtoto mdogo. Wewe ushawahi kuona mtoto mdogo kaolewa? Sasa
Kwa hiyo miaka, lakini sasa wewe sasa hivi wewe unavyofikiri wasichana wanavunja ungo wakiwa na miaka mingapi?
13, 12, wengine mpaka 10.
Sasa wewe ni umri sahihi wa kuolewa kweli?
Sasa kakua. Kwani wewe mahindi yako unavuna vya kusudi? Kuna mahindi ya miezi 3, miezi 6, miezi 4 yayavunwa.
Mambo vipi brother?
Poa poa poa.
Unaitwa brother?
Naitwa Brother Ibra.
Brother?
Ibra.
Brother Ibra, mimi nataka nijue kitu kimoja. Umri sahihi wa mtoto wa kike kuolewa kwa wewe unavyofikiri kwa Tanzania unaweza kuanzia miaka mingapi?
Kwa maisha sasa hivi kutokana na hali ya uchumi sasa hivi kuanzia miaka 30 20 mtu anataka kuolewa. Sasa hivi mtoto akiolewa miaka 18 19 bado unampa majukumu mazito. Alafu je, unaongea na muoaji, huyu anaoa kweli muoaji? Maana sio vijana si wengi tuna watu wa kuharibu vijana watu wa kike tu.
Wazee wa kupiga na kuacha.
Wa kuacha yani. Sio hamna waoaji sana vijana sasa hivi yani.
Kwa hiyo wewe kwenye umri sahihi unafikiria huu bwana unaweza ka umri sahihi wa mtoto wa kike kuolewa unaweza kawa ni miaka mingapi hasa?
Kwa kifupi ni miaka 20 sana sana. Kidogo anakuwa na ufahamu zaidi.
20.
Sio 18 wala 19. 20, 25.
Sasa nakuwa tayari ameshabalehe, maana yake mambo ya wanawake anayajua. Si inaweza ikawa sawa kuanzia 18, 16, si sawa?
18 mtu wa kike kwa sasa hivi, watu wa kike sasa hivi kuanzia miaka 15 tayari mkubwa. Kwa sasa hivi yani miaka 15 tayari mkubwa mwenzio huyo. Kwa umri wa sasa hivi, kwa rika vijana sasa hivi. Yaani kuanzia miaka 15 mtu wa kike tayari mkubwa. Lakini akishafika miaka 25, 25, 28, 23, 24, yani anafaa kuolewa kabisa yani.
Anafaa kuolewa.
Anafaa kuolewa sababu anakuwa tayari kashapevuka tayari akili. Akisema kusema miaka 18 ilikuwa ni zamani hizo wazee wenzetu. Walikuwa tu wanatunzika, wanaheshimika, wanalelewa katika maadili ya kimaisha.
Haya, pale 25 hapa 20, hebu tusikize watu wengine. Mambo vipi bro?
Mambo fresh.
Unaitwa brother?
Naitwa Samuel.
Samuel.
Yeah.
Samuel, wewe unafikiri una wakina dada nyumbani nini?
Na dada ndio.
Kama wangapi?
Na dada mmoja, mimi pana kaka na mdogo wangu mmoja wa kiume.
Okay. Wewe unafikiri dada pale nyumbani aanze kuolewa, pengine unasema na wewe utalizia akiwa na miaka mingapi?
Miaka 18 mimi naridhia kwa sababu nimesha kuwa umri wa mtu mzima. Yeah.
Serikali.
Hii ni kiserikali, kama anasoma sawa, siwezi kuridhia. Sawa. Mwache malize masomo yake kwanza, afu and then ndo tafuatia anatakuwa aolewe. Sawa. Akiridhika kuolewa ataolewa. Ila kama hajaridhika kuolewa hawezi kuolewa.
Kwa hiyo wewe kwa matarajio yako kwamba alizike yeye mwenyewe.
Aridhike mwenyewe, lakini endapo kwamba anasoma. Huwezi kumuoa mdogo wangu mimi namuona. Afu wakati uko shule. Hapana, ni kitu ambacho kiendana.
Sasa jamaa kashatupatikana na hiyo miaka unaona kabisa inaruhusu kuoa. Kama anaweza kusoma kwa mume wake, kwani sinawezekana?
Kama sio mwanafunzi miaka 18 ameshafikia umri wa utu uzima, anaruhusiwa kuolewa. Lakini kama ni mwanafunzi hata angekuwa na maisha 25, sawa, hawezi kuolewa.
Hawezi kuolewa. Kwa hiyo umri wako sahihi wa kuolewa ni miaka kuanzia 18.
Yeah. Miaka 18 unaruhusiwa kuolewa kama usomi.
Kama usomi.
Sawa. Unaweza kuruhusiwa kuolewa kuendelea. Lakini huwezi kuolewa mdogo wangu miaka 17 mnioa mdogo wangu hawezi kuolewa. Yeah.
Brother, mambo vipi?
Shwari kabisa, safi kabisa.
Inakuwaje? Hivi, unaitwa brother nani?
Mimi naitwa Kenny Jackson.
Okay, Kenny, wewe umri sahihi wa mwanamke kuolewa au mtoto wa kike, wewe unahisi ni miaka kuanzia mingapi?
Kwa mimi kwa mtazamo wangu mimi naona kuanzia miaka 21.
21.
21 ndo hata mtoto wa kike anakuwa amekomaa kiakili, ila 14, 18 mtu bado anakuwa na akili ya utoto, ila kuanzia 20, 21 kidogo mtu anakuwa na akili ya utu uzima. Hata mambo mnaweza mkapanga. 18, 14 ndoa nyingi zinaishia njiani.
Kwa mfano wewe una dada na miaka 16 ametokea jamaa anakuambia mimi bwana nataka ni huu mzigo bwana mimi nimeelewa nataka niondoke nao. Inaruhusiwa, hairuhusiwi? 16 tuchukulie mfano.
Kisheria mimi naona 16 iru.
Sio kisheria kwa wewe, tuchukulie kwa wewe. Yaani hapa ondoa na sheria, ondoa na nini. Kuanzia miaka hiyo unaona hajafikisha 18 lakini ana uwezo kabisa wa kusema kwamba huyu jamaa katokea na mnajua kabisa ataishi vizuri. Wewe unasemaje?
Kwa mimi kama wameliziana na mdogo wangu asomi anaolewa.
Wewe 21 tena inakuwa haipo.
Itakuweje sasa kama asomi anaolewa vizuri, ila kwa mimi mtazamo wangu mwanamke wa kumuoa siwezi nikaoa mwanamke chini ya umri wa miaka 14, 16, 21 kuendelea.
Sasa kwa sasa hivi kipindi cha sasa hivi na ni shule, maana sasa hivi elimu ndo ni muhimu sana. Labda kuanzia miaka 28 mtu unakuwa umesoma nini na elimu yako ndo at least unaweza ukapata mchumba ukaolewa. Mimi naamini miaka 28 unapata mwanaume unaolewa.
28.
Eh.
28 sisi tunakuwa tayari umri umeenda sana.
Hapana bwana.
Wanaolewa na miaka 18 wewe unaonaje?
Hauje nao wanawahi tu.
Wanawahi. Lakini umri sahihi ni miaka 28.
28. Maana unakuwa mi bado ndo nipo kwenye harakati.
Wewe tayari umeolewa. Lakini wewe ndio kwenye harakati. Haina no.
Eh.
Kwa hiyo lakini mtu angetokea kabla ya umri, wewe una miaka 28 ushafikisha au bado?
Bado.
Bado.
Eh.
Sasa mbona nao nataka kwenye harakati kati
Ndo nataka nitimize ikifika miaka 28 ndo naolewa, kwa sababu shule ndo kama hivyo nimefeli, afu ukiangalia wazazi wangu wameshindwa na nili kuniendeleza, ndo maana nami nakomaa na kazi yangu.
angetokea mtu kabla ya hiyo miaka pengine 16 naona una maisha magumu, usingeolewa.
Hapana, mimi nilikuwa napenda sana shule.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi unaona bora miaka 28 ishatimia.
Ndo nitaolewa na kuwa na familia yangu.
Hata kama mambo yako hayajatimia, lakini miaka 28 ishatimia wewe.
Ah, sio hivyo bwana.
Kwa sababu ya miaka 28 tunaona bora uelewe.
Sasa ina maana miaka 28 unakuwa ni mtu mzima unauelewa kidogo. Tofauti na vile yani kijana unakimbilia ndoa wakati bado mdogo, unakimbilia majukumu, inakuwa sio.
Binafsi mimi na miaka 32.
Yaani binti kuolewa.
Okay. Mwanamke anatakiwa olewa akiwa na miaka hata 25 au 20. Yeah.
Chini ya hapo
Huyo haolewi. Chini hapo hawezi akaolewa. Sio umri sahihi. Sababu chini ya miaka 18 mwanamke hawezi akaolewa. Yeah.
basi poa, ngoja tuone, tuendelee kupata na maoni mengine au vipi? Endelea kukaa hapo hapo.
Huyu alichoongea amekosea jambo kwa nini? Miaka 21. Sasa hivi sasa maisha yenyewe yanapoelekea, maisha yenyewe magumu, sawa? Na wanawake sasa hivi watakuwa nini wapate taki ubavu nini moja mbili tatu. Hivi utakaa kwa mzazi mpaka lini? Chumba kimoja, sawa, kwa mzazi. Umeelewa? Sawa. Mwanamke alishakuwa mtu mzima, asomi, yuko kabisa nyumbani, sawa? Umeona? Ni kazi ya kusumbua na wazazi tu. Ameshapata mchumba, ameelewa naye, ni ndoa inapitishwa. Ya, lakini kama anasoma, siwezi kumpitisha mdogo wangu mimi hapa anasoma. Lakini kama ashafikia umri wa miaka 18, sawa, lakini kama miaka 17 nitamlea mdogo wangu mimi hapa mwenyewe.
Ila kama vipi hata mtu awe na hela kama anasoma wewe hauwezi kuruhusu.
Siangalie hela, naangalia umri wa mdogo wangu, mbona kwa namtesa?
Kwa hiyo umri wako wewe 10 na ngapi?
Naangalia umri wa mdogo wangu mimi hapa.
Wewe 18. Umesema 18 anaweza.
Miaka 18 kuendelea, mtu mzima.
Brother miaka mingapi?
Mimi 21 naoa.
Mama wewe unaona ni sawa tu hata akiwa yani akivunja ungo leo kama mtu katoka
Kwa sababu tatizo lipo kwenye mwili wake. Yaani mimi ninapoona shida liko hapo. Kwa
hata kama anasoma na
nasoma ndio namwekea sheria ili umalize kusoma, inabidi umalize kusoma ndio uolewe. Hutashika mambo mawili kwa wakati mmoja. Lakini pale anapokuwa hajaolewa, ana uhuru kwanza automatically wa kusema kwamba bora niolewe, siwezi nikakaa tu hapa. Lakini kama anasoma na yeye akili yake wakati mwingine ngoja kwanza nisome. Hata yeye akili inasema nifanye kimoja afu nifanye kingine. Umeona? Kwa hiyo hapo kuna kitu ambacho ndio kama kitu kingine ambacho unabidi umpatie ili asogeze muda. Kwa mfano kumpa elimu ili asogeze muda akue. Lakini sasa kama atakaa nyumbani tu afu useme asiolewe, ni swala gumu kwa kweli, ni gumu. Lakini kama unampeleka shule, muda anakwenda shule, kama amemaliza shule na miaka 12 labda 13 mpaka amalize form 4 na miaka 17, kashasogea na akili yake kashapanua kidogo, akili kashapata vitu vingine. Kama kaenda na kikozi kidogo kishamsaidia, hata akiamua sasa kuolewa hapo kashakuwa. Lakini sasa inabidi mzazi umtafutie kitu ambacho kitamsogezea muda asiweze kuolewa mapema. Lakini ukisema tu asiolewe, kwa nini? Swali na kwa kina kitu gani? Kina kitu gani kinamzuia asiolewe wakati wa kuolewa umefika?
Mama, unaitwa mama?
Gani? Mimi Mama Peter.
Mama Peter. Wewe maoni ya Mama Peter. Mama Peter pengine hatujajua. Vipi watoto wa kike nyumbani si wapo?
Nao.
Wangapi?
Mimi nimezaa mtoto mmoja, lakini wapo watoto wengine wa ndugu zangu.
Ambao wana umri gani?
Wana umri kuanzia miaka 17.
Bwana kwa Mama Peter sitakuwa wageni manake naona fresh mambo tayari na wamalize?
Shule. Wamalize shule.
Anasema tusubiri wamalize shule. Asante sana pia kwa watu wote ambao tulikuwa pamoja, na kama umeweza kuona kila mmoja na maoni yake of course, na watu wameweza kuzungumza mengi sana. Wengine wanasema miaka 25, wengine miaka 20 na wengine 18, wengine wanapunguza, wengine, ila wa mwisho Mama Peter anasema yeye anapobarehe tu msichana na uwezo wa kumwozesha. Asante sana pia kwa watu wote mnaoendelea kusubscribe TV channel yetu Jamvi Online TV, na mambo yanakuwa mazuri. Mimi naitwa Kivumbi. Asante pia kwa Santro nyuma ya kamera, ameweza kufanya vitu vizuri zaidi. Tuko maeneo ya Ubungo leo, tumeongea mambo mengi sana. Shukrani sana pia na kwenye mitandao ya kijamii endelea kutufuatilia. Asante.